Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baba zangu, mama zangu, ndugu zangu, viongozi wenzangu tuliokuwa tumeambatana wote kwa pamoja, lakini hasa kwa wazazi wangu mliopo hapa, naomba kwanza niseme poleni sana kwa yale yote ambayo yametutokea. Mara nyingi sana nikiwa nakwenda katika vikao vya namna hii, huwa napenda kwanza nitoe fursa kwa wananchi waliokuwa wamenipa dhamana mimi kama mtumwa wao, waseme madukuduku waliokuwa nayo, lakini leo sijalifanya hivyo. Kubwa zaidi lililokuwa limenileta kwanza ni kuja kuwapa pole wazazi wangu. Tangu mlipokuwa mmenipa dhamana hii hapa mimi sijafika, na leo sio ujio wangu rasmi. Napaswa nije niwashukuru kwa dhamana mliokuwa mmenipa. Napaswa nije tukae tuzungumze, tuelezane changamoto tulizokuwa tunazo, alafu tujue jinsi tutakavyoweza kuzitatua. Lakini kutokana na shughuli nilizokuwa ninazo, nimezunguka kata zote zile za juu. Huku tulichokuwa tunakifanya, tulikuwa tunaitana viongozi ule ukanda mzima wa huku kwetu, tunakutana pale katika makao makuu ya tarafa, tukaweka mikakati yetu yepi tuyafanye. Alafu nikasema nitakuja ili sasa tuje tuweze kuja kutoa shukrani na tuje kuambizana yale ambayo tulikuwa tumeyakusudia. Lakini ujio wangu ni ujio wa dharura. Najua tumekutwa na matatizo, naomba niwape pole sana, lakini niseme tu kwamba sisi ni wakarimu sana, na ukarimu wetu huu wakati mwingine ndio unatuponza. Lakini naomba niendelee kusema tuendelee kuwa wakarimu, tukubali kuvunja amani. Hapa sisi ndio kwetu. Vyombo vya sheria vipo, vyombo vya serikali vipo, vitachukua hatua yake. Lakini na mimi niseme tu kwa wale wenzangu ambao wameathirika na matatizo haya, nitakuwa nao bega kwa bega, tutajua jinsi gani tutakavyoweza kusaidiana. Poleni sana baba zangu, poleni sana mama zangu. Najua mumeguswa na mimi nimeguswa. Shughuli za kibunge tayari zimeshaanza. Kama alivyosema katibu wangu, nilikuwa niko bungeni, lakini nikasema tu hapana, kwa hili lililokuwa limejitokeza mimi lazima nije. Nilikuwa na utaratibu wa kuanza kufanya ziara kuanzia Kiongoroni, nije sasa Mbuchi, nije Mapaloni, nimalize vijiji vyote, niende Msala pamoja na Salale. Lakini nikasema hapana, acha niende nikaone wazazi wangu, nikaone ndugu zangu, nikawape pole. Poleni sana. Mimi niko pamoja na nyinyi kwa haya yaliyokuwa yametokea. Lakini Mheshimiwa Diwani, niseme tu sikutoa fursa kwa wananchi wangu waliokuwa wamenipa dhamana kusema changamoto, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu wa huko, matatizo ya huko nayajua, yaliyokuwepo ni ya ziada. Lakini niseme Mheshimiwa Diwani amenidokeza jambo kwamba tunakwenda kujenga pale msikiti wetu, na mimi katika msikiti huo mchango wangu Mheshimiwa Diwani nitakukabidhi mifuko 50 ili uweze kusaidia. Lakini niseme tu shughuli zetu za ile shule pale bado hazijakamilika. Hatujakamilisha swala zima la choo. Mheshimiwa Diwani, naomba tufyatue yale matofali cement iliyokuwa pale, ukimaliza mimi nitakukabidhi mifuko mingine 100 ili tuweze kuhakikisha tunakwenda tunapandisha mpaka juu. Kuhusiana na hizo huduma za mambo ya zahanati, mimi niseme tu nitaendelea kupambana ili kuweza kuhakikisha katika hichi kijiji vile vile tuwe na zahanati yetu. Nitakwenda kupambana huko serikalini, nitakwenda kuizungumzia Usimbe. Hapa ndiko mzee Ali Mpembenwe alikotokea, baba zangu ndio alikotokea hapa, mzee Chande, mzee Sefu, mzee Bakari, mzee Mohamedi, shangazi yangu Bitiari katoka hapa, sasa hivi yuko pale Mtawanya. Huku ndiko asili yao. Kina mzee Mkaingia wameondoka huku, sasa hivi wako Ruaruke, lakini huku sisi ndio nyumbani. Kwa hiyo na mimi nitajitahidi ili kuweza kuhakikisha kwamba hili nakwenda kulisemea na mambo mengine tuweze kuyatatua. Kuhusiana na swala hili lilokuwa limejitokeza hapa, nataka niwahakikishie nitakwenda kulizungumza serikalini kule bungeni, nitakwenda kulifokia kiasi cha kutosha Ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata suluhu ya kudumu, kwa sababu vinginevyo ndugu zetu wataendelea kuangamia, ndugu zetu wataendelea kupata na matatizo, kitu ambacho kinauma sana. Na mimi napata tabu pale Mchukwi kuna watu wamepoteza maisha, yaani nashindwa hata kuongea kwa sababu hichi kitu kinauma. Sisi tumekuwa waungwana, lakini uungwana wetu ndio unatuponza. Lakini niwaombe tu tusiwe wakali, tuendelee kuwa waungwana. Jambo hili linakwenda kupata suluhu ya kudumu. Niwaombeni sana tushirikiane, baba zangu na mama zangu. Mimi sintokuwa mzungumzaji sana kwa sababu nina uchungu sana kusimama hapa mbele yenu leo. Nataka niwaambie hii inakatisha tamaa. Mheshimiwa Diwani, swala la barabara nimelipokea, tutalishughulikia, tutajua nini tutakachoweza kufanya, kwa sababu barabara ile tayari imeshasajiliwa kwa muda mrefu. Mimi niwaombe tu baba zangu na mama zangu, leo hata nguvu ya kuongea mimi sina. Nikianza kuangalia ndugu zangu kama hawa waliokuwa wamejeruhiwa, nikimwangalia ndugu yangu kama huyu, eti kisa nini ni wafugaji. Haya ni masikitiko makubwa sana, haya ni masikitiko makubwa sana. Nataka niwaahidi tu tutashirikiana bega kwa bega ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda kutafuta suluhu za kudumu katika matatizo haya. Na nyinyi ndugu zangu ambao mmejeruhiwa, nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Diwani tuwe karibu ili tuweze kujua jinsi gani tutakavyoweza kuwasaidia, iwe mimi binafsi au kwa kupitia serikali, lakini kuna kitu ambacho tutakwenda kukifanya. Poleni sana ndugu zangu. Kuna mwingine amepelekwa hospitali. Hospitali gani yuko? Yuko Moro. Tutafanya jitihada tukitoka hapa tupite twende tukamuone naye ili tuweze kujua jinsi gani tutakavyoweza kusaidiana. Baba zangu, mimi niseme tu, sikuja leo kuja kuhutubia. Mimi nimekuja kuwapa pole. Sikuja hata kutoa shukurani, lakini nitakuja kutoa shukurani. Uwezo wa kuongea unaniishia. Yaani nikishaona mazingira kama haya napata shida sana ndani ya nafsi yangu. Lakini niseme tu tuko pamoja, naomba tuendelee kushirikiana. Mimi nitarudi hapa kuja kutoa shukurani zenu na kuweza kunichagua kuwa mwakilishi wenu. Lakini kama hivyo haitoshi, nilikuwa naomba tuendelee kushirikiana sisi miongoni mwetu tuweze kufanya shughuli zetu za kimaendeleo. Mimi nipo kwa ajili yenu na nataka niwahakikishie nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuweza kuhakikisha naitendea haki nafasi ya ubunge ambayo nyinyi mmenipa. Baada ya kusema haya, mimi niwashukuru, asanteni sana wazee wangu.